Fuatilia channel hii ya Mayo TV Afrika. Leo tutakuwa na mada inayosema ukimteksti au ukimsms mpenzi wako akakujibu namna hii, ni vizuri uweze kumkaushia. Utakuwa nami Dr. Tobias kutoka channel hii ya Mayo TV Afrika. Jambo la kwanza ni kuombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel yetu hii, uweze kusubscribe, lakini pia unaweza ukashare ukaweka comment yako hapo chini ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Basi bila kupoteza muda niende moja kwa moja kwenye point yetu au kwenye somo letu la leo. Tunasema kwamba ukimteksti mpenzi wako message hizi akakujibu hivi, ni vizuri uweze kumkaushia. Mpenzi mtazamaji, ukiona umemtumia mpenzi wako au mchumba wako au mchepuko wako au mke wako au hata rafiki wa kike, wakati mwingine SMS ya kawaida tu kwa ajili ya kumsalimia, lakini akakujibu moja kati ya majibu yafuatayo, tafadhali sana usiendelee kuchati naye, maana kinachofuata hapo ni majanga tupu. Kwa mfano, namba 1, ukimtumia SMS mpenzi, kwa mfano ukimtumia SMS ukamwambia mambo vipi mpenzi wangu, akikujibu mambo mabaya, usimuulize kwa nini mambo ni mabaya. Ukimuuliza atakwambia kwa kuwa sina hela my dear. Ukimtumia SMS maisha yanasemaje, au ukimtumia ujumbe unaosema maisha yanasemaje mpenzi wangu, akikujibu maisha ni magumu mme wangu au mpenzi wangu, we acha tu. Usimuulize kwa nini. Ukimuuliza kwa nini, atakwambia nimefulia mwenzio kama kitu ambacho ni cha ajabu sana. Atakwambia mwenzako nimefulia sana, usione hivi. Ukimtumia SMS ukamuuliza mbona kimya sana mpenzi wangu au mchumba wangu, umenitupa kiasi hicho, shida ni nini? Akikujibu hivi, sijakutupa wangu, yani mambo hata hayaendi. Usimuulize kwani mambo hayaendi. Ukimuuliza atakwambia kuwa yani sina kitu mpenzi wangu, simu ilikuwa haina hata hela ya kubipu. Hayo ndio ambayo atakuwa ni majibu ambayo atakayokuwa akikuuliza. Au ukiona mwanamke anaanza kwa kuambia neno nasema nikwambie kitu, yani mwanamke akianza kuambia nikwambie kitu, we mkatalie kiutani utani tu, mwambie usiniambie. Hata kikomaa vipi akwambie, mwambie sitaki uniambie. Huku unafanya kama utani, lakini moyoni unakuwa upo serious. Ni mara chache sana mwanamke akikwambia kuwa mambo mabaya, maisha magumu au mambo hayaendi, huwa na matatizo mengine kama kuumwa, misiba na kadhalika. Lakini the rest ni wapigaji wa mizinga tu. Akikwambia maisha magumu, mjibu pole mpenzi wangu au pole wangu. Alafu hapo hapo unachomekea unamwambia mambo mengine vipi? Ukipewa majibu kama hayo, chagua moja. Either usiendelee kuchati naye mpaka baadaye kidogo, lakini pia unaweza kumbadilishia mada ili kukwepa huo mzinga ambao unakuja mbele yako. Kwa kufanya hivyo utakuwa umemweza. Mwanamke siku zote kama ambavyo tumesema kwamba hawezi kueleza matatizo kama ya misiba au shida tofauti na pesa. Akikwambia nikwambie kitu, tambua moja kwa moja kwamba mtu huyu anataka kukupiga mzinga, anataka kukukamua, anataka kukuchuna. Kwa hiyo ni vizuri uzingatie kwamba akikuuliza maswali maswali, ni vizuri umjibu majibu ambayo ni ya shortcut, ili kwamba tu uweze kuepukana na kile ambacho anachokuwa amekusudia moyoni. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu, bila kupoteza muda, nikuombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel yetu hii, usiache kusubscribe, usiache kushare ili kwamba tuweze kwenda pamoja. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanayotuzunguka hapa duniani baina yetu sisi na wapenzi wetu. Kizazi hiki imeonekana kwamba mabinti wengi ni wapigaji tu wa mizinga, lakini kweli ni kwamba hawana mapenzi ya kweli ndani yao.
Ukitaka mapenzi ya kweli utayapata kwa mama yako mzazi, sio kwa mke au mchumba wa nje. Uwe na wakati mwema. Asante kwa kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Mayo TV Africa.